Za kule kwao zinaitwa pauni, sio? Wanatengeneza takribani pauni 14.5 billion. Hizo ni pesa mingi ajabu, wanasema. Lakini sasa hizi kampuni ambazo zinatengeneza pesa hizi hazisaidii katika kuhamasisha wananchi wa Uingereza dhidi ya kucheza betting ama kuwasaidia wale waraibu waliotekwa na betting. Wako tayari na tume ambayo inasaidia waraibu waliotekwa na betting, inaitwa Gamble Aware. Gamble Aware, Gamble Aware. Sasa wanasema kwamba pale huwa kunatakana kuwekwe hela kidogo, wawekeze zile kampuni za betting ziwekeze pale ili kuwahamasisha umma zaidi kuhusiana na betting, ili kuwasaidia wale waraibu wa betting waweze kujiondoa pale kwa betting. So kampuni zingine zinatoa hela kidogo sana katika kusaidia, hela kidogo ajabu. Kule Uingereza kuna kampuni kama Fun 88, kuna sponsors ambao ni sponsors of Newcastle, kuna Sister, kuna SportPesa pia iko kule Uingereza. Wanasema kwamba wale walipeana £50 last year, £50. Alafu kuna Best Bets au walipeana £5 only. Alafu kuna GFM Holdings Limited au walipeana pauni 1 tu katika kusaidia na masuala ya kuwasaidia wale waraibu waliotekwa na betting. Alright. Ni masuala ambayo pia mataifa yanaangalia. Ikiwa wewe umeingia katika betting na vijana wanatekwa na betting, lazima pia ushiriki, inaitwa CSR ile kwa Kiingereza, ushiriki katika kuwasaidia wale vijana ambao wametekwa na betting ili waweze kuishi maisha yao ama kujimudu kwa njia sambamba. Final say, Milele FM, hello. Hello.
Halo.
Habari ya leo.
Salama.
Nani mwenzetu?
Mimi naitwa Vincent kutoka Mombasa.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa nasema kama huyu Matiang'i alikuwa anataka kusema ati mchezo ya kamari anaifunga, angefunga kila kitu, kwa sababu hizi sahizi zenye amesema amefunga afadhali zilikuwa na at least, lakini hizi zingine amepakiza, hizi ndio zimebaki zile waizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wengine wakienda kubet unapata ukipata alafu wanakupandishia timu zingine.
Ndio.
Kwa hivyo kama alikuwa naamua, angeamua afungilie kila kitu basi, at least hapo ndio ataweza sema amesaidia.
Ndio. Okay.
Lakini sasa hii ni kusaidia wale ambao wako serikalini, wako na kampuni zao pale wamefungua. Kwa hivyo wamezoea kuibia Wakenya, sasa wanataka kuwaibia vizuri, ndio maana wanafanya vitu kama hiyo.
Alright, kuna mtu anatuma ujumbe anasema, Kivumbi Alex na Jalas, mimi nimeumia sana tangu betting ifungwe. Anasema wengi wanaishi na kulipa fees na manyumba na betting. Mimi hata fees sasa siwezi kulipia watoto wangu. Juu hapo ndio ilikuwa inanichangia. Anasema Matiang'i ashughulikie maisha ya maaskari kwanza ambao ndio wengi sana wana bet. Ah. Alright. Hesbon Olo kutoka Wasongiro, Narok. Sikujua kama kuna baadhi ya watu ambao wanalipa school fees, wanalipa rent, wanashughulika na maisha yao kutokana na betting. Okay, maoni yako nimeyapata ndugu yangu Hesbon Olo. Wakati huo huo lazima tuangalie pia kwamba serikali yenyewe imeshindwa kutengeneza nafasi za kazi kwa vijana. Kwa hiyo kuna upungufu wa nafasi za kazi kwa vijana wengi sana. Ikiwa kuna vijana ambao wanatengeneza hela kutokana na betting, je, tuache waendelee kutengeneza hela ama tuzuie wale ambao wanatekwa na uraibu na betting? Ni masuala mazito sana, it's a very thin line pale. Maoni yako msikilizaji kwenye Kivumbi, tukiwa tunamalizia malizia pale. Namwona huyu anaitwa nani? Anaitwa, nafikiri ametuma ujumbe wake mfupi pale kwenye Kivumbi. Anasema namna gani Kivumbi, watu wafanye kilimo, tusiwe tunaingiza chakula kwa mataifa mengine, na betting ni ushetani. Ni Edwin Abaka kutoka Vihiga. Edwin Abaka anasema betting ni ushetani kabisa. Omondi Job, ushawahi kubet wewe?
Hata sijui process inakaa namna gani.
Au hujawahi kubet kabisa?
Sijawahi.
Na hata hujui process inakaa namna gani?
Kuna jamaa siku moja akaniambia nimpe a bet hela.
Umpatie hela, umsaidie abet.
Sasa nafikiria sijui kama zilienda through ama zikuenda 'cause hakunipa majibu baada ya hapo.
Hakukupatia majibu.
Hakunipa majibu.
Ulimsaidia na akanyamaza hivyo hivyo.
Lakini unajua kuna watu wametumia hiyo betting kulipia karo, wametumia kufungua biashara.
Kweli. Hesbon Olo, kweli. Na kunao wale ambao maisha yao yamebadilika kabisa.
Kabisa.
Kuna washindi wakubwa wakubwa wameshinda hata milioni 200. Na kunaye mmoja ninayemjua amenunua nyumba kadhaa na ni mansionette kama 4 hivi.
Amezinunua na maisha yake yamebadilika kabisa na familia yake kutokana na betting.
Na kuna mwingine pia alifungua biashara, alafu sasa ile profit alikuwa anapata anarudisha kwa betting, si ilianguka hivyo?
Ala, kuna hadithi nyingi za betting. Mkweu, umewahi kubeti wewe
Maisha yangu imebadilika kabisa.
kutokana na betting? Yakawa mazuri zaidi au mabaya zaidi?
Tangu wafungwe,
Ndio.
diet yangu imebadilika, imenirudisha kwa mboga direct,
Kiaje? Ulikuwa wala nyama?
sio nyama tu, wa kukaranga.
Ndio.
Sina mafuta, sina nyama yenyewe. Hata nikipewa hiyo nyama na mafuta, sina gas, yani napitia tabu full dose.
Tangu kampuni hizi zilipofungwa.
Naomba Matiang'i, fungua hata moja tu, usifungue zote, moja tu.
Ndio. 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 Ndio.
Hata sema sa Sport Pesa.
Ndio.
Jamani, kuna mechi zinakuja hapa mbele.
Yes.
Hata za leo ningekuwa nimekula kitambo. Nimekuwa nikikupatia predictions kila wakati hapa, naweka kichwa kila goal, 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 over, under, over.
Over the bar.
Saisi niko under, maisha yangu iko under.